Viongozi wa kisiasa kutoka magharibi mwa Kenya wakiongozwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi wamejumuika katika hafla ya mazishi ya mwendazake Mama Rose Nabalayo Mudavadi ambaye alikuwa mke wa balozi wa taifa la Kenya katika taifa la Afrika Kusini Justus Amega. Akizungumza katika hafla hiyo, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amewarai Wakenya kuwa wavumilivu na hali gumu ya maisha inayoendelea, kwani serikali ya Kenya Kwanza inaendelea kuweka mikakati ya kuimarisha uchumi wa taifa hili.
When we joined hands and even in we brought our manifestos together, pesa mfukoni, mambo ya bottom up, all coming together into the Kenya Kwanza formation. We were looking at the economy. Na mimi nataka niambie Wakenya, niliwaambia kwamba kutoka kwa shimo ambayo tulijipata itachukua karibu miaka 3 ndio tuanze kuona nafuu.
Kufuatia visa vya baadhi ya viongozi kuandaa mikutano ya jamii husika, Mudavadi amesema taifa la Kenya limepiga hatua kadhaa kutokomeza ukabila nchini, akionya viongozi wanaojaribu kurudisha siasa za ukabila.
So I want to appeal to the nation that let us not go back to tribal tendencies. Let us not try and go back to where we left. We left those dark days where our politics was determined purely by ethnic configurations. If there is an election in this country that went beyond ethnic barriers and tribalism, it is the election of 2022.
Naye katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi nchini Francis Atwoli akisema jamii Waluhya imeungana, huku akikemea wanaojaribu kusambaratisha umoja wa jamii hiyo, akisema viongozi wote wataungana na kuunga serikali ya Kenya Kwanza mkono.
We can see at the end of the tunnel if we stand firm and we continue to support the government of William Samoei Ruto. Kijana wetu wa Kitale, mimi nitatafuta yeye pole pole kama mzee na nisikiza, na tutakaa na yeye na tutasikizana, because yeye pia might be in future huko mbele, sio sasa.
Viongozi waliofika kwenye hafla hii wakikashifu cheche za maneno kutoka kwa viongozi wa kisiasa ambazo zimekuwa zikishuhudiwa katika eneo hilo, wakimlaumu gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya kwa alichosema anapotosha jamii ya Mulembe.
Tunafaa tufanye siasa ambazo zinaleta heshima kwa mkoa huu, na viongozi hutuzwa pia na hukuzwa.
Mheshimiwa wenzangu ambao tuko pamoja na nyinyi, huyu Musalia ndiye atatupeleka ambapo tunataka. Watu wasichukue Musalia vile anaongea polepole na ni mtu mpole kuwa ni mtu ambaye haelewi. Hakuna mtu intelligent katika nchi hii, mtu anaelewa mambo mengi kama huyu Musalia.
Isaac Musyoka, Undugu TV.